Muawiya akamwambia sifli Aliya, nisifie Ali alikuwa namna gani? Yule Dirar akamwambia awataafini, utanisamehe? Yani nisamehe mimi, wacha nisikusifie Ali, nisamehe. Muawiya akamwambia la ufik, sikusamehe, lazima unieleze na unitajie sifa ya Ali ibn Abi Talib. Akamwambia sasa, kama hakuna budi basi, laqad kana wallahi ba'ida almada shadida alquwa. Amwambia wallahi alikuwa ni ba'ida almada shadida alquwa, yaqulu faslan wa yahkumu adlan yatafajjaru alilmu min jawanibihi wa tantiqu alhikmatu min nawahihi yastawhishu min ad-dunya wa zahrataha wa yastanisu bil-layli wa dhulmatahu. Akamsifia Sayyidina Ali akimwambia wallahi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni baida almada, alikuwa na muono wa mbali sana, shadida alquwa, alikuwa na nguvu. Sayyidina Ali alikuwa na nguvu mpaka Waarabu Makureshi walikuwa wakisema hadha sayyiduna, huyu ndio bwana wetu. Alikuwa anaitwa Laithu Bani Ghalib, simba wa watoto wa Ghalib. Mwambia shadidul quwa, yantiqu faslan yaqulu faslan, anazungumza maneno ya fasaha, wa yahkumu adlan, na anahukumu kwa uadilifu. Yatafajjaru alilmu min jawanibihi, ilmu ni kama mto wapasuka pambizoni mwake, yani yeye anatoa mpasuko wa ilmu. Watantiqu alhikmatu min nawahihi, pambizoni mwake mote kuna hikma, akizungumza ana hikma upande wa kulia na kushotoni mwake pia. Yastawhishu min ad-dunya, anachukia dunia na mapambo yake. Wayastanisu bil-layl, anapumbana usiku. Usiku ukiingia yeye ndio anapumbaa na dunia. Faqad kana wallahi ghazira ad-dam'a kathira al-fikra, alikuwa na matozi mengi sana, mara nyingi alikuwa akilia na alikuwa na mawazo sana. Kana ka ahadina, alikuwa ni kama mmoja wetu. Yujibuna idha saalnahu, tukimuuliza anatujibu. Wayabtadiuna idha atainahu, tukimjia yeye ndio anatuanzia na maneno. Wayujibuna idha da'aunahu, tukimuita kwenye manyumba zetu anatuitikia. Fa ashhadu wallahi laqad ra'aytuhu fi laylatin min layalihi qa'iman fi mihrabihi qabidan ala lihiyatihi, amwambia wallahi siku moja nimemwona usiku. Waqad arkha al-laylu sudula, kiza cha usiku kimeingia. Wagharat nujumu, mpaka nyota za usiku zimefichika, usiku za manane. Qaiman fi mihrabihi, amesimama katika kibula chake. Qabidan ala lihiyatihi, huku akishikilia ndevu zake. Yatamalmalu tamalmula salim, anageuka kama mtu aloumwa na nyoka. Wayabki bukaa alhazin, na akilia kilio cha mwenye huzuni kubwa. Wakaanni asma'uhu yaqul, kama vile namsikia akisema ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana, akilia akimwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbana ya Rabbana, kisha akisema ya dunia ghurri ghairi, ewe dunia nenda ukawapoteze watu wengine. Ilayya ta'arradti, wewe wajionesha kwangu. Am ilayya tashawwaqti, ama wajipendeza kwangu. Faqad talaqtuki thalatha, mimi nimekupa talaka tatu. La raj'ata fiha, siwezi kukuregelea. Fa'aishuki fa umruki qasir, umri wako ni fupi sana. Wa aishuki haqir, maisha yako ni duni sana. Wa khataruki kabir, na khatari yako ni kubwa. Kisha akisema ah min qillati zad, ah min qillati zad, nasikitika kuwa zawadi yangu, kitu cha kunifikisha kwenye safari ni ndogo sana, amali yangu ni ndogo. Wa safari tawil, na safari yangu ni ndefu. Wa wahshati tariq, na njia yangu yatisha. Akamwambia huyo ndio Ali ibn Abi Talib.
Asema akimwangalia Muawiya amelia mpaka machozi yameingia kwenye ndevu zake, na huku akifuta machozi kwa nguo yake. Waqad akhnaqa alqaumu bilbuka, na huku wale waliokaa na yeye wote wakawa wamelia, na Muawiya akisema qad kana wallahi kadhalika Abul Hasan, asema wallahi hivi ndio alivyokuwa Abul Hasan Ali ibn Abi Talib.